Zanzibar hii ilikotoka mpaka leo imebakia kama manispaa. Ndio ukweli, kwa sababu manispaa si serikali. Si wanaweza wakakukamata wakakufunga, wakakupiga, wakakuzuia leseni, lakini wakitoka hapa kwenye eneo lao la manispaa na wajua nani? Hapana. Ndio tulikofikishwa Zanzibar. Hata lile jambo ambalo tuna mamlaka nalo, lile jambo ambalo tuna mamlaka nalo, mpira tu, wenzetu wameona fursa, kwa sababu dunia ya leo mpira ni biashara ya mabilioni ya pesa. Wazungu wanasema is a multi billion dollar industry. Wenzetu wamekwenda kukaa mbele pale wakasema sisi ndo wanachama wa FIFA. Unakuwaje mwanachama wa FIFA wakati huiwakilishi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unamwakilisha mmoja tu katika washirika wa muungano ambaye ni Tanganyika. TFF haina mamlaka Zanzibar, haifanyi kazi Zanzibar, haihudumii lolote Zanzibar, lakini bado imejipa mamlaka huko, ndio inasema yenyewe ndio inaiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizi mtupu, dhulma, hata katika mambo ambayo kwa hakika ni ya kushangaza sana. Sisi tumebaki, ataingia huyu atatoka huyu, tumefika kafu Sasa sijui tumerudi wapi. Ndio majaliwa ile shirikisho la mpira la Afrika ambalo tulishapiga hatua, basi pia tumetolewa. Sasa na sisi wenyewe ndio mwisho wa nadhari zetu, tumesema tukajiunge na ligi wanaocheza majimbo. Liko shirikisho moja linawakilisha nchi za majimbo, yaani majimbo yana mataifa yameungana, na sisi tumekubali eti Zanzibar kwamba huko ndio saizi yetu. Sisi watu wa kushangaza kweli kweli, lakini huko ndio tulikofikishwa.